Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Jinai tu zitakazojitokeza hapo katikati, lakini wasiingize siasa za uchaguzi. Tumemwona huyu bwana akienda majukwani akinadi Chama cha Mapinduzi, ni kinyume kabisa na sheria na taratibu za nchi hii. Kwa hiyo kwa hatua ya sasa tunapenda kutoa rai yetu kwa vyombo vinavyohusika. Jeshi la polisi lihakikishe kwamba linaweka askari wake sawa, kuzingatia taratibu za jeshi na kuhakikisha kwamba kunakuwa na uchaguzi wa amani na ulioko huru. Tume ya uchaguzi inatakiwa ikunjue nayo makucha, wasikae ikafika wakati wakaanza kuwa irrelevant. Sasa hivi tunaenda kwenye chaguzi, utafikiri tume ya uchaguzi au wakuu wa wilaya ndo tume ya uchaguzi. Tume ya uchaguzi lazima ionye na ikemee vitendo hivi vinavyofanywa, kwa sababu mtu anapochukuliwa kwenye gari, kwa mfano gari iliyomchukua mgombea wetu Makoti, ile RAV4, inajulikana ni ya nani. Ugumu wa polisi kwenda kushughulika na yule mwenye gari unaletwa na nini? Kwa hivi vitu tunaanza katika hatua ya awali kuvisemea, lakini pia tuna vidokumenti na kuripoti kwenye sehemu husika. Lazima ieleweke kwamba hakuna chama cha siasa chenye jeshi la polisi. Jeshi la polisi ni la umma, linaendeshwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Hakuna mwenye mamlaka nayo nje ya system ya vyombo vya dola ambavyo vinatakiwa visimamie hizi shughuli. Kwa cha kwanza, kwa kujibu swali lako Mheshimiwa Mary, ni kwamba cha kwanza tunatoa taarifa kwa umma kwamba kuna mchezo mchafu huu unaendelea huko chini, na tunaendelea kukusanya ushahidi wa haya mambo yote. Chama cha Mapinduzi kinajua kimefanya makosa makubwa. Kwanza, kwa kuhamasisha rushwa za kisiasa. Inasikitisha sana, unaenda kumteka mtu unamwambia umpe milioni 8 ajitoe. Na tuko kwenye serikali inayojinasibu kwamba yenyewe inapambana dhidi ya rushwa. Hii mfumo wake ndio unaotoa rushwa. Sijui kama kuna dalili zozote za kulikwamua hili taifa katika hali ngumu ya maisha tulionayo. Kwa hiyo cha kwanza, jibu langu hilo, tunakwenda moja kwa moja. Kuhusu maandalizi ya chaguzi. Chaguzi sasa hivi tumejipanga vizuri, tunapiga kampeni, kampeni zinaendelea vizuri, wananchi wametukubali, tumewapa wagombea makini na wazuri wanaowaunga mkono. Wenzetu nadhani hata mchakato wao wa kupata wagombea umekuwa na walakini, kwa hiyo wameopt kwenda kuanzisha vurugu. Nadhani kama mlisikia jana, tulieleza vitu ambavyo tayari wameanza kuviandaa Kinondoni. Wameanza kuchukua magenge ya vijana, wanaweka kwenye makambi, ili tu tunaamini ni kwa nia ya kuja kuvuruga uchaguzi ujao. Kwa tunaomba jeshi la polisi liwe chachu ya usalama katika nchi hii na lisiwe chanzo cha mtanziko wa amani na utulivu wa taifa letu. Kama jeshi la polisi wanaweza wakaona tukio, wakaripotiwa tukio, wakaamua kupuuza, kulichunguza mpaka wapigiwe kelele, hii ni kasoro kubwa. Tutahitaji reform kubwa ndani ya jeshi la polisi pia, kwa sababu hiki ni kitu ambacho kwa kweli kimsingi hakikubaliki na hakuna jamii yoyote inaweza kukikubali. Pia kuna ndugu zetu, majirani zetu, nchi jirani, jumuiya ya kimataifa, wengine wako hapa ndani ya nchi yetu. Tatizo la watu kuanza kutekwa na kupotezwa likishazoeleka haliwezi kuishia kwa wanasiasa tu. Tatizo hili linaweza likaanza kumove na kutengeneza magenge hata ya watekaji ambayo sio rasmi. Kwa hiyo tunawaomba polisi na kuwataka wafanye uchunguzi hii tabia mpya inayokuja hapa Tanzania ya kutekana tekana, wai crack down na wahakikishe kwamba inakomeshwa. Pia kumekuwa na kuna kitu wanakiita extrajudicial killings.
Tumeona kumekuwa na mili inaokotwa baharini, mitoni, lakini hatujapata ripoti mahususi ya kutuambia ni nini hasa kinaendelea. Inawezekana ikawa ndio utaratibu huo huo. Nikauliza nyie, Azori yuko wapi leo? Ni siku ya ngapi leo? Haonekani. Ina maana hii nchi imekuwa kubwa sana, mtu anaweza akatembea sehemu asionekane. Kwa hiyo kuna hitaji kubwa la sisi sote kupaza sauti yetu kwa pamoja kuondoa hii hali ya kutekateka watu na kupoteza watu katika jamii.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.